Habari za leo mwana SnS, kama ilivyoada huwa ninakuja na ripoti, makala pamoja na habari mbalimbali za kimataifa. Na moja ya habari kubwa ambayo imeshika vichwa vya habari mbalimbali duniani ni habari kutoka nchini China, ambapo nchi ya China teknolojia yao ya jua la bandia imeweza kuvunja rekodi ambayo ilikuwa imeiweka awali. Na jua hili la bandia liliweza kuwaka kwa sekunde zaidi ya 1000, ambayo sasa unaweza ukaona ni zaidi ya dakika 17, na hivyo imevunja rekodi ambayo iliweka hapo awali. Yani hilo hilo jua lilikuwa lina rekodi ya kuwaka kwa dakika zaidi ya 7, kwa hiyo ikawa imevunja tena rekodi yake ile na kuweza kwenda zaidi ya mara 4 na kuweza kuvunja rekodi yake. Sasa hii imekuwa ni jambo kubwa sana la nchi ya China ambalo wamelifanya. Lakini unaweza ukawa unajiuliza kwamba jua tunafahamu liko juu mbali sana, liko angani na ndiyo chanzo kikuu cha nishati hapa duniani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, inawezekana duniani ikatengenezwa jua? Na kwa nini Mchina atengeneze jua? Jua lina umuhimu gani mpaka yeye atengeneze jua? Na ndio maana tukasema tunaliita jua la bandia. Sasa kitu ambacho kinakuwa kinatokea hapo ni kwamba kwa muda mrefu wanasayansi duniani wamekuwa wanajaribu kuweza kuiga kile ambacho jua linafanya kwa asili. Wamekuwa wanajaribu kuiga na kujaribu kukihamishia katika mashine, yani kutengeneza mashine ambazo zinaweza zikatengeneza nishati kama jua ambavyo linafanya. Na nishati hii ni nishati ambayo inajulikana kama nuclear fission ama nishati ya nuclear. Nishati hii ni nishati ambayo jua huwa linatengeneza kwa kuunganisha atom mbili, ama kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwa kuunganisha kemikali mbili. Na baada ya kuunganisha atomu hizo mbili, inatengeneza atom nyingine mpya kutokana na atomu hizo mbili. Sasa hiko kitendo huwa kinazalisha nishati ambayo ni nyingi sana. Na aina hizi za mikutano hii ya kikemikali ziko aina mbili. Aina ya kwanza ya mikutano hiyo ya kikemikali ya nyuklia ni ile ambayo imezoeleka na imekuwa inatumika duniani kwa muda mrefu, ambayo ni nuclear fission, ambapo kiini sasa kile cha atom huwa kinavunjika, na kikivunjika huwa kinazalisha nishati ambayo ni nyingi sana. Nishati hii ndiyo ambayo imekuwa inatumika kwenye kutengeneza mabomu ya nyuklia, na nishati hii pia imekuwa inatumika katika kutengeneza ile tunasema vinu vya uzalishaji wa umeme wa nyuklia, ambao ni umeme kwa asilimia kubwa ni umeme unaweza ukasema ni msafi, lakini umekuwa una changamoto kubwa. Umeme huu ambao unategemea na hiyo kuvunjika kwa atom, yani nuclear fission, imekuwepo inapelekea kwamba kubaki yale mabaki ya taka ambazo taka hizi wanasema zinakuwa ni radioactive, ama taka ambazo zinatoa mionzi, na hii inaleta changamoto sana katika mfumo wa mazingira yetu na ekolojia kwa ujumla. Hiyo ni aina ya kwanza ya mkutano wa kikemikali huo, ama unaweza ukasema chemical reactions. Sasa unakuja aina ya pili, tunasema ndo hii ambayo jua sasa limekuwa linatumia, ambayo ni nuclear fusion, ambayo sasa hiyo ni viini viwili vya atom vinaungana. Vikiungana vinatengeneza atom nyingine mpya, na katika kuungana kule kutengeneza hiko kiini kimoja, huwa nguvu kubwa sana ya nishati inazalishwa. Nguvu hii ni kubwa zaidi ya mara 6 ya nguvu ambayo inapatikana katika aina ya kwanza ile ya nuclear fission. Ile nuclear fission haifikii, yani haifui dafu kwa hii aina ya pili, ambayo aina hii ya pili ndiyo ambayo jua limekuwa linaitumia kwa asili. Yani Mungu alitengeneza jua linatumia mfumo huu wa aina ya pili. Sasa wanadamu kwa muda mrefu, sio tu wa China, lakini pia kumekuwepo kuna miradi mbalimbali. Ukienda kule nchini Ufaransa kumekuwepo kuna mradi unaojulikana kama ITER, ama kwa kirefu ni International Thermonuclear Experimental Reactor. Na unakuja kule Korea kuna mradi ambao unajulikana kama K-Star, ama unaweza ukasema Korea Superconducting Tokamak Advanced Research. Huo upo Korea Kusini, na penyewe kunakuwa wamekopa wana reactor na walifanikiwa Kudumisha hiyo plasma, yani zile gesi ambazo zinakutana zinakuwa kwenye hilo joto ambalo linakuwa limetengeneza ama hiyo nishati ambayo inakuwa limetengeneza kutokana na mkutano huo huwa linaitwa plasma. Sasa waliweza hawa K-Star ama Korea kwenye huo mradi wao wa K-Star waliweza kufanikiwa, lakini kwa muda mchache waliweza kuiwasha kwa sekunde 20 na jua lao likawaka. Lakini mbali na wao kumekuwa kuna JET, mradi wa JET ambao ni upo Uingereza, unajulikana kama Joint European Torus. Huo ulikuwa ni mmoja ya majaribio ya awali kabisa, lakini tutabaki zaidi kwa Wachina na mradi wao wa East ambao ndo huu sasa juzi umeweza kuwaka kwa zaidi tunasema hiyo ya dakika hizo na kuweka rekodi duniani. Lakini sio tu hivyo, kuwaka kwa dakika hizo, inabidi kwamba pia kufahamu joto lililozalishwa hapo lilikuwa lina ukubwa wa sentigredi milioni 100. Hiyo ndio joto ambalo lililoweza kuzalishwa hapo, na mtambo huo uliweza kuwaka kwa muda huo na kuzalisha joto hilo ambalo ndio joto linalosemwa kuwa liko kwenye kiini cha jua lile la asili. Kwa hiyo ndio maana mradi huu unajulikana ama unatambulika na unaitwa kama jua bandia. Na mradi huu wa Wachina wenyewe unajulikana kama East, ama kwa kirefu ni Experimental Advanced Superconducting Tokamak China. Huo ndio mradi wao ambao wamekuwa wanaufanya, East Experimental Advanced Superconducting Tokamak. Kwa hiyo unaweza ukaona jina limekuwa Tokamak ndo limekuwa liko common. Ni hii mitambo inajulikana kama Tokamak. Sasa huu wa Wachina wenyewe umekuwepo una maendeleo makubwa na sio bahati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ambayo Wachina wamewekeza kwenye mradi wao. Wachina wamewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambapo Marekani wenyewe unaweza ukaona wako nyuma, wameachwa nyuma, wakiwa wao ndio wanasema nchi ya pili kuwekeza zaidi. Wao kwa mwaka wanatumia zaidi ya dola milioni 800 katika research za kutengeneza maabara na mambo mengine ya teknolojia hii. Hii ni teknolojia ambayo kwa sasa hivi duniani kama ilivyokuwa 5G ama 6G ama kama ilivyokuwa AI, zile teknolojia ambazo dunia inazihitaji sana, ndiyo teknolojia hii ya jua bandia. Kwa nini? Kwa sababu nishati inayozalishwa hapo, kama nilivyotangulia kusema, ni nishati ambayo ni safi kwa asilimia kubwa, tofauti na ile ambayo imekuwa inatumika ya nuclear fission. Ile ya nuclear fission nasema kwamba ni nishati ambayo inazalisha taka nyingi, lakini haina ufanisi kama hii ya nuclear fusion ambayo jua ndo limekuwa linaitumia, jua lile la asili. Hiyo inasemwa ni kuwa kwamba ni nishati bora sana, na endapo nchi itakayokuwa ya kwanza kuigundua nishati hiyo, basi itakuwa ni nchi ambayo itanufaika sana. Ndio maana unaweza ukaona nchi ya China imekuwa kama kinara katika teknolojia hii. Kweli unaweza ukaona jua hili linawaka kwa muda mchache kiasi hiki, kwamba na nchi moja ikaona kama imefanikiwa. Mfano China walivyowasha hapo nyuma, tunasema kwa hizo sekunde, kwa hizo dakika 7 mwanzo kabla hawajavunja hiyo rekodi, ungeweza kuona ni muda mdogo sana, lakini inavyosemwa kwamba kuweza kuwasha mitambo hii kunahitaji teknolojia ya hali ya juu, na pia zinatumikwa wanasema usumaku, ambao usumaku huu unazuia zile ile plasma ama ile gesi ambayo inakuwa inatakiwa ikutane, kwa sababu wanachokitumia ni gesi ya hydrogen ama atom za gesi ya hydrogen, ambazo atom hizi kuna hydrogen ambayo inajulikana kama deuterium. Hii inapatikana zaidi, wanaipata baharini. Sasa wanatumia hizi, wakizikutanisha atom mbili ndizo zinatengeneza vile viini vinatengeneza atom nyingine mpya ya helium, kama vile tu ambavyo jua limekuwa linafanya. Sasa kile ambacho kitazalishwa pale ndio kinakuwa kina joto kubwa sana, ambalo hilo joto pia ndio linalosaidia hizo atom zikutane, ambalo joto na nishati nyingine nyingi zinakuwa zinazalishwa, ambazo nishati hizo za kinyuklia. Sasa kinachosemwa ni kwamba Kuweza kutengeneza kuweza kuzalisha joto kubwa kiasi hiko huwa kunafanya hata kifaa chenyewe kisiweze kustahimili, na inahitaji teknolojia ya hali ya juu sana. Ndio maana kama nilivyotangulia kusema kwamba hata wanasayansi kufanikiwa kwa muda mchache huu ni hatua kubwa sana, na hii Wachina wanaweza wakajivunia na wakawa wamepiga hatua kubwa sana katika teknolojia hii ya jua bandia. Kwa hiyo hiyo ndio nilitaka kuelezea umuhimu wake kidunia. Lakini jua lenyewe kama jua ambalo lipo kwa Mungu limekuwa lina umuhimu kwa muda mrefu, kwa miaka maelfu na maelfu na maelfu. Na namna gani limekuwa linazalisha nishati yake, hii ndiyo namna ambayo limekuwa linazalisha nishati yake. Na mbali na jua pia hata nyota nyingine zote katika ulimwengu, yani katika universe, galaxies zote, nyota nyingine zote, hii ndiyo process ambayo zinatumia kuzalisha nishati yake. Unauona mwanga na nishati nyingine, tunaona nyota zinavyowaka, ziko angani. Hii ndiyo nguvu ambayo hii ndiyo process ama huu ndio mchakato ambao nyota hizo zote hutumia kuzalisha nishati yake, nuclear fusion, ama unaweza ukasema muunganiko wa viini vya atom ili kuweza kuzalisha atom mpya, ambapo hapo ndio nishati kubwa sana inakuwa inazalishwa. Bila shaka utakuwa umenielewa katika ripoti hii ambayo nitaka kukupa kuhusiana na jua bandia la ndugu zetu wa huko nchini China.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.